Ah, subiri kwanza she.
I don't want peace. I want problems always.
Oa, mbona Abdalla anapiga simu kwenye eh? Inakuwaje? Hivi nyewe mnamuelewa huyu? Eh? Mbona Abdalla anapiga simu? Bwana nini? Unampigaje na sister? Sasa mtu namuoa leo, saa hizi anapigwa.
Kaza, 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 kaza.
Anapigwaje simu na mwanaume mwingine?
Sikia mshamba hapa tupigi fujo wala nini, umesikia? Oya, kama unataka fujo kama zapo nenda kodi bendi mwanangu, uje uweke kitani hapo watu waruke. Afu acha mapepe kama yapo, ije isha paka ishe. Oya she, malizia ndio hata mapepe au vipi ngwani kusimamie mwenyewe.
God have mercy upon us.
Oa basi tulia basi.
Oya tulie nini? Basi fungisha ndoa hapo.
Tulia.
Fungisha ndoa hapo. Fungisha ndoa sasa nataka upigwe. Wewe unapigwa. Kula ubani huo, sasa mapepe au vipi?
Unaitwa nani kijana?
Naitwa Mbotite.
Mbotite, umekubali kumuoa huyu binti?
Nani?
Umekubali kumuoa huyu binti?
Why are you running?
Wewe unalisha?
Why are you running?
Piga Yesu.
You dey smoke Igbo.
Japo.
Nimekubali. Ai! Nimekubali. Vigelegele.
Pambe su.
Shika muondoke. Shika.
Wewe mimi unanishika mimi.
Shika bwana, nyanyuka, shika, shika, shika.
Wewe
Shika, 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 shika.
Oh, mumu not too much.
Emsikia, nyanyuka mama, mama nyanyuka. Oh, tulia she, tulia basi. Wewe bwana mapepe, tulia, mwachie, mwachie, mwachie.
Basi wewe.
Oh,
Na msirudi hapa.
Anko, basi. Beba na ndala zake hizi wa shamba nyinyi.
Pole pole.
Mama yangu wewe, naenda kufa.
Ngoja tufungue mlango.
Baba, cha moto. Mama pole pole. Pole baba.
Mkwe wewe. Mkwe mashallah. Uko vizuri. Samahani. Unakumbuka juzi kwenye ndoa pale? Yaani yule jamaa alivyokupiga ile kofi pa. Yaani tamani nimrudishie. Yaani mimi palikuwa nishakuwa katika familia yenu. Timu nilipenda lile vurugu lilivyoanza pale. Unajua mwanangu wewe nilivyomuona yule Dula kapiga kwenye simu yako. Mimi nikasema umo umo kwa sababu hana maajabu yote kitandani zero. Yaani yule porojo porojo nyingi mdomoni. Lakini sasa nikikuangalia wewe mkwe wangu huna baya, mtoto unavutia. Yaani wewe unastahili umetulizwa chumbani kule. Unashikilia.
Jamani, mbona unamkandia sana mwanao?
Namkandia kwa sababu maajabu zero. Alafu nikikuangalia wewe, sitaki mali iende mbali. Nataka mali ipatikane hapa hapa. Yaani hata tukipata kama mtoto kanakuwa akanizungukia hapa hapa, sio kanja ndoa, sio kwa kina Dula wala kwa kina Abdalla. Yaani kusema ule kweli, mkwe mimi nimekula eti nimekula mdomo koma jamani, koma. Lakini subiri kwanza, sijamaliza. Yaani sijamaliza. Achana na yule bwana wako. Hana maajabu japokuwa ni mwanangu. Lakini unajua ukimwona unamwonaje? Kama yupo yupo tu, kazi yake kwenda huko kupiga kelele kwa Muha, akitoka huko amerudi anachekelea. Sisi hatuna tano. Sisi tuna kanzu kama hizi. Tabasamu basi.
God have mercy upon us. Jesus! Jesus.
Lazima kieleweke.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Habari za saizi? Nilikuwa namuulizia mume wa Rumi.
Mimi hapa.
Umesemaje?
Ah, hamna, nilikuwa nasema kwamba yupo ndani.
Ah, mimi ndio mume wa Rumi.
God have mercy upon us.
Mimi naitwa Midos kutoka katika kampuni ya Extra Financial Company Limited. Bibi hapa alijihusisha na mikopo katika kampuni yetu. Kwa hiyo alikuwa na deni hapa kidogo.
Ah, mikopo?
Ndio.
Mikopo ya kukopa hela?
God have mercy upon us.
Ni sio mke wangu.
Unamkana mkeo?
Basi, karibu dada tena. Karibu kaka.
God have mercy upon us.
Mbona sielewi tena nani mume?
Hii ndo familia.
Ah, ndo familia yenyewe, si ndio?
Kakaangu nisikilize. Hapa nilipo sina hata mia. Wewe mwenyewe umeona tu kitimbili iliyotokea hapa sasa hivi. Huyu ndo mwenyewe ndo mume wangu. Amenikataa muda sio mrefu. Mimi hapa nilipo sina hata mia, nivumilie kwa hizi wiki mbili nitakugawa pesa yako.
Mbona unapeleka siku mbele? 15,000 tunashindwa kuilipa. Siku ngapi sasa hivi? Mwezi sasa na wiki mbili haujalipa. Nani atalipa sasa?
Subiri kidogo kwanza, sijasikia vizuri. Umesema mdai shilingi ngapi?
15,000 tu.
Mume anashindwa kulipa shilingi 15,000. Hapo unajitamba una mume mjini. Basi
God have mercy upon us.
Saba.
Asante, nashukuru.
Kuna kingine baba unamdai?
Hamna, nikutia tiki tu hapa. Lumi tano.
Sawa baba, wewe unaweza kwenda.
Asanteni kwa ushirikiano jamani. Asanteni sana.
Asante kaka yangu kwa kunisikiliza.
Ah, karibuni tena katika kampuni yetu.
Wewe unaweza kwenda baba. Mwingine hayakuhusu. Sasa wewe ulikuwa unajitamba sana kwamba umepata umepatikana. Wewe umeshapatikana. Njoo kwanza hapa. Sasa mama, sijakulipia bure bure. Na unajua kabisa sasa hivi msaada umeshaishaga toka enzi za 90. Sasa hivi ni kitu kwa kitu, kazi na utu. Hata kama yupo ndani nashusha sauti. Kazi na utu. Si umeelewa vizuri? Kazi na utu. Mama, hiyo lazima uigaramie kidogo.
Hivi wewe nikuulize, ulitumwa? Nilikwambia hiyo pesa uilipe? Kelele chako na nyege zako ambazo zimekusumbua unanilipia hiyo hela. Nimekutuma? Nimekwambia pesa uilipe au mimi nimeshindwa kuilipa? Hivi wewe vipi? Mbona wewe una aibu? Eh?
Yes.
Hivi yule ni ndugu yako kweli? Ni mwanao wa kumzaa? Kama sasa ni mwanao mbona sasa unakuja sina mimi kuniletea mambo ambayo yaani ambayo hayana maana. Ndio nini?
Sasa nisikilize mama, usinichambe sana maana ukinichamba nitachambika. Unajua mimi sijakuzoea hivyo. Wewe mtoto mzuri. Yaani nikiangalia hayo meno yako yana vitu fulani vinawaka. Nikiangalia hayo macho yako na yupo wako, akili lai unanimaliza mkwe wako. Nielewe ninachokwambia, ndio maana nimelipa nionekane shujaa mimi. Kuwa na wewe unanifikiria fikiria hata kidogo. Hata kama mzee uzee sio mimi mzee kijana, afu yule mimi yule, yani yule sio mwanangu wa kumzaa. Yule nimeokota tu nikaletewa hapa ndani, manake ni mtoto wa kakaangu.
Sasa sikia nikwambie. Huyo unaosema eti kwamba sio mwanaume, ana tumbo sijui kama mjamzito, huyo ndo naenda kumpa utamu.
Ah, ngoja basi kwanza. Ngoja basi kwanza. Mbona kuona haka kuingia ndani basi nielewe basi hata mimi unajua nina moyo ile 15,000 ile ilikuwa ya kula mwezi mzima hujui tu. Haki Mungu naomba nielewe basi kidogo tu. Nifikirie fikirie basi.
Sio ulikuwa unataka nini?
Kitandani wale maujuzi, kitandani maufundi. Mimi na maufundi. Kitambi kile kama mtu ana mimba, unajua akiwa mtu ana kitambi alafu hana pesa, huyo hana kitambi ana mimba. Sio na mimi flat. Basi kidogo basi akaja akatushtukia.
Wapi shoga yangu?
Dada yangu leo kuja kunitembelea hizo siku zote tangia niolewe.
Ndio shoga yangu. Wewe ile timbu la siku zile pale fikiri ningeweza kuja. Ule mtanange ule pale fikiri ningeweza. Hapa yenyewe nimefanya hisani tu shoga yangu ya kutembelea hapa, nimekumisi ndio maana nimekuja.
Hizo mbaya sasa. Yaani leo ndo nakuja kunitembelea mwenzako napigwa na mume wangu ninavyokuambia. Hey, yaani unavyokuambia kaniumiza, angalia midonda hiyo yote.
Pole. Sasa shida nini? Mbona umeumia hivyo?
Sio Abdalla.
Wewe naye umezidi. Sio muelewa wewe. Huyo Abdalla sijui Juma wa kazi gani? Hapa ningekuwa mimi shoga yangu ningekupiga. Tena ningekukanda haswa, yaani ningekukanyaga yaani vizuri.
Huyo Abdalla mwenyewe nimemblock bado anaenda kunitafuta kwenye namba nyingine ninavyokuambia. Anakaza na kubadilisha tu namba anatafuta kwenye namba nyingine.
Haya, sema wewe unahangaika sana. Haya, huko unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda zangu huko dukani, sindikize basi.
Shoga yangu, wewe ndio maana unapigwa. Yaani wewe ndio maana unakung'utwa sasa.
Tuondoke.
Wewe mtu mwana juzi tu leo unaanza kutembea. Ka! Hapo ndege maana sina hata kazi ya kufanya mwenzangu.
Astaghfirullah. We baba choko eh?